Jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelizungumza, in fact sio TANROADS peke yenu. Alichokizungumzia ni kwamba ni wapi hawa jamaa wataalamu wa kiinjinia hawa wahandisi wanakutana kushare mawazo, kwamba inawezekana maji kweli yameziba kwa sababu ya huyu bwana hapa, lakini wapi huyu bwana hapa anakutana na TANROADS, ni namna gani huyu wa TANROADS anakutana na DAWASA, ni kwa namna gani huyu wa DAWASA anakutana na TARURA, namna gani TARURA anakutana na mtu wa mabasi yaendayo kwa mwendo kasi, kwa sababu na yenyewe yako kwenye hii project anajengwa. Sasa maji yaliyokuwepo hapa kwa mkuu wa nchi maana yake yanakuwa ni fedheha. Sasa lazima sisi kama wataalamu tujue kabisa kwamba ni kweli leo tuna pampu ambayo inaweza kapampu, lakini swala la kujiuliza, je, kabla ya hizi vurugu mechi maji yalikuwa yanatuama ama yalikuwa yatuame? Na leo tunazungumzia climate change, kwa maana kwamba mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo inawezekana hali iliyokuwepo jana leo ikawa kubwa zaidi au ikawa hamna kabisa. Sasa jambo la kwanza ambalo mimi napenda sana kusisitiza ni kwamba lazima tutafute kikao cha pamoja hasa kinachoweza kutusaidia sisi kama mainjinia kutatua jambo linalohusu mabarabara, maji na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini jambo la pili, barabara nyingi sana za mkoa wa Dar es Salaam na hasa jiji pia Dar es Salaam kwa ujumla wake, nyingi sana zimechakaa, nyie kama mnaziona vizuri, kwa sababu hii ni njia ambayo juzi ile Mheshimiwa Rais anapita maji anampiga kwenye kioo namna hii, kwenye kioo mle. Sasa je, kama kweli maji anampiga kwenye kioo, meneja TANROADS upo, meneja TARURA upo, meneja wa maji upo, meneja si wa miradi endayo si wa kasi upo, meneja wa haya ya miradi yupo. Je, tunafanya kitu gani? Ni kweli kwamba tumekubaliana na hiyo hali au inabidi tufanye kitu gani? Kwa hiyo mimi niwatake jambo la kwanza, undeni timu yenu ndani ya jiji na ndani ya mkoa wetu, muwe mnakutana mara kwa mara wakandarasi. Unajua mimi mkuu wa mkoa, mimi nimesoma mambo ya history. Mimi nikiona mapango inanijia kwamba Bwana Zwangendaba alizaliwa lini. Wewe ukiona mafuriko inakupa picha kwamba barabara yangu itakatika. Si unaelewa mpaka hapo? Yaani wewe mtu unaiona athari ya maji. Mtu wa DAWASA akiwepo, yeye anaona faida ya maji. Sasa ni intervention, yani maana yake ni kwamba inabidi mtafute intersection point kati ya huyu anayeona maji fursa, wewe unaona maji ni uharibifu, huyu anayeona huu mradi umeharibu, ili sasa mkutane kwa pamoja muone, je, mna change vipi hizo changamoto ili angalau iwe nini? Iwe fursa sasa. Kwa sababu wewe usingekubali huyu aumize hii drainage system yako, si ndio? Lakini hii ina faida zake. Lakini katika faida hiyo amejikuta amekuathiri wewe. Sasa katika kuathiri ni kwamba lazima wewe usione ile athari, tafuta faida yake sasa. Kwa kama ni kitendo cha hiyo mashine tujue tunafanyaje ili angalau mvua likinyesha hapa, kuna mkuu wa nchi anatoka huku, kuna wananchi wanatoka huku, kuna nani wanatoka huku, maana mambo yanakuwa mazuri, kwa sababu hapa ni machoni.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.